Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Lela Mohamed, ametoa ripoti ya uchunguzi baada ya kuwepo kwa taarifa zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikidai uwepo wa baadhi ya shule zinazomilikiwa na raia wa kigeni Zanzibar kufundisha matendo yanayoenda kinyume na maadili ya Zanzibar, ikiwemo shule ya Kizimkazi, kama hapa waziri anavyoanza kufafanua.
Mnamo tarehe 30 mwezi wa 3, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kupitia waziri wake alitoa barua ambayo ilitoa juu ya uwepo wa taarifa iliyoenea mitandaoni juu ya uwepo wa shule ambayo jina lake inaitwa Seeds of Hope, Seeds of Light, ambayo inamilikiwa na taasisi ya Sierra Hope Foundation kuaminiwa au kushutumiwa kuwa inafundisha masuala ya mapenzi ya jinsia moja. Kwa serikali kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali iliwaomba wananchi wawe watulivu, na niwashukuru sana, ili ifanye uchunguzi wa kina juu ya tuhuma hizo na baadaye itatoa taarifa rasmi. Kwa uchunguzi huu ambao umefanyika ndani ya mwezi mmoja, serikali kupitia Wizara ya Elimu iliunda kamati ya watu 10 ikiongozwa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, ikiwa na wajumbe kutoka Wizara ya Afya, wajumbe kutoka Taasisi ya Mkemia Mkuu, wajumbe kutoka serikali ya mkoa na wilaya ya Kusini, lakini pia wajumbe kutoka Wizara ya Ustawi wa Jamii pamoja na wajumbe kutoka serikali ya shehia ya eneo linalotoka. Ndugu waandishi wa habari, kamati hii ilipewa majukumu ya kuchunguza tuhuma hizo pamoja na mambo mengine mbali ambayo ilitakikana wafanyie uchunguzi, lakini kubwa ilikuwa ni uthibitisho wa kuthibitisha uwepo wa vitendo au uwepo wa masomo katika shule hiyo kwa wanafunzi hao ambao tuhuma zilirushwa kuwa wanafundishwa mapenzi ya jinsia moja. Kamati ilifanya kazi yake kwa kutembelea eneo husika, kwa kuangalia mazingira yote, lakini pia ilifanya kazi yake kwa kuhojiana na wazazi wa wanafunzi, kwa kuhojiana na wanafunzi wenyewe, kwa kuhojiana na serikali ya shehia, kwa kuhoji viongozi wa dini, kuhoji wamiliki wa shule na walimu ambao waliwahi kufundisha katika shule hiyo. Skuli ya Seeds of Light ipo katika eneo la Kizimkazi katika mkoa wa Kusini Unguja, ambapo inamilikiwa na taasisi ya Sierra Hope Foundation na ipo kilomita 2 kutoka umbali wa makazi ya watu wanapoishi, na wamiliki hasa wa skuli hii ni ndugu Kasiano Ismail Mbise ambaye ni Mtanzania, lakini ana mmiliki mwenza ambaye ni Reunas Fontolaki ambaye ni Mgiriki. Skuli ina jumla ya walimu 7, wanawake 3 na wanaume 4, na wote ni raia wa Tanzania wenye asili ya Tanzania bara. Skuli inapokea wanafunzi wenye umri kuanzia miaka 3 hadi 9 na ina watoto 115 wakiwemo wanawake 64 na wanaume 51. Kati ya watoto hao maandalizi ni 55 wakiwemo wanaume 24 na wanawake 31, na darasa la kwanza lina watoto 22, wanaume 11 na wanawake 11. Darasa la pili lina watoto 19 ambao wanaume ni 8 na wanawake 11, na darasa la tatu lina wanawake 11 na wanaume 8. Skuli hii ina jumla ya vyumba 10 yakiwemo madarasa 5 yenye vyoo, madarasa na uwezo wa kuchukua watoto 20 hadi 30, pia na madirisha yanayopitisha mwanga na hewa safi. Kwa hiyo uchunguzi huu ambao ulifanyika katika eneo hili, mbali na kutembelea maeneo, mbali ya kuhoji wananchi mbalimbali, jumla ya washiriki wa mahojiano waliofanywa na kamati ni 133 katika uchunguzi huu. Hili nataka niliweke wazi kuwa serikali kupitia kamati hii imejiridhisha kuwa shule ile hazipo hizo tuhuma ambazo zilikuwepo. Isipokuwa kubwa zaidi sasa ni kwetu sisi Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kuendelea kusimamia sasa ili kupunguza minong'ono kwa wananchi.
Nataka nitumie fursa hii kuambia waandishi wa habari na wananchi wote wa Zanzibar, tumekuwa na kawaida katika ngazi ya msingi na maandalizi, njia moja ya mwanafunzi kujifunza ni kutumia rangi zilizokoza. Na rangi hizi zilizokoza kiasili, upinde huu, upinde ambao tunaita rainbow, ambao kwa bahati mbaya sana sasa ndio unatumika kama saini ya kuonyesha mapenzi ya jinsia moja. Sisi katika sekta ya elimu ni miongoni mwa alama ambazo tulikuwa tunatumia kuwafanya wanafunzi wavutiwe na somo, wavutiwe na darasa, wavutiwe na shule. Nyinyi wengine nyote ni mashahidi, mkiangalia katuni mbalimbali za watoto, kuna nyimbo mbalimbali za watoto ambazo watoto walikuwa wanatumia rainbow, wanatumia ule upinde kama sehemu ya kuwavutia na kuhamasisha. Lakini sasa kwa vile imetumika hivi, imekuwa mzazi au mtu yoyote anapoona shule na alama ya upinde anahusisha na maswala ya mapenzi ya jinsia moja, kitu ambacho sio sahihi. Lakini kwa sababu sasa limesha kwenda huko, nitumie fursa hii kukataza na kupiga marufuku matumizi ya upinde katika shule zote za serikali na binafsi. Shule zote ambazo tumechora kwa nia njema, yapo mashule mpaka sasa ukitoka tu utakuta rainbow ipo. Tubadilishe zile nembo, tuweke nembo ambazo zitatupa usalama wa uwepo wetu na kuondoa hofu kwa wananchi, kwa sababu hawa wenzetu ambao wako katika mrengo huo wameitumia, ingawaje inakuwa na rangi tofauti, lakini uelewa wetu wa kuanza kutofautisha rangi ndani ya upinde inakuwa si kazi rahisi. Kwa hiyo busara tumeona ni vyema kuondoa matumizi ya upinde katika mashule yetu kama alama ambayo tunatumia kupambia katika mashule na kuwafundia wanafunzi, kwa vile sasa imepelekwa katika mrengo huo.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutoka Zanzibar. Naitwa Said TZA.